Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Ni furaha kwa mzazi kuwasiliana na wanaye licha ya uwepo wa changamoto ya usikivu. Lugha ya alama imewaweka pamoja baba na mapacha hawa ambao ni viziwi wakiketi kwa furaha. Kulwa na Doto Njile ni watoto waliozaliwa mwaka 2013 bila ya ulemavu wowote. Walipata tatizo la usikivu katika harakati za kutibu homa wakiwa na umri wa miaka 3.
Na watoto walikuwa na miaka 3 wakaugua homa malaria, wakaongezewa maji ya kunini. Manesi hao walikuwa wamekuja hawa wadogo wadogo hawa filiti hawajui maana yakawazuru. Lakini walikuwa wanasikia. Sasa hivi wameshakuwa hivyo, basi tumeshazoea tu. Nashukuru sana serikali ya mama huyu inazidi kuwaendeleza angalau kisomo, wanaendelea, maendeleo yao ni mazuri. Tunamshukuru tu Mungu pia.
Mapacha hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi Sima A wilayani Bariadi. Tabasamu lao lina tafsiri kubwa kuziendea ndoto zao kitaaluma.
Tukiwa hapa nyumbani mara nyingi sana tunatumia pia kujifunza kwa vitendo. Kwa mfano kama tukiwa hapa nyumbani tunajifunza vitu vingi sana kwa vitendo. Kwa mfano kama baba anaomba kitu fulani, basi anapoomba atusaidie kitu fulani, sisi wenyewe tunaenda na kuangalia. Lugha ya alama inatusaidia kufahamu, kusoma, kuandika, kuwasiliana. Kwa hiyo lugha ya alama inatusaidia sana. Baadaye kabisa huko natamani niwe kabisa afande, napenda kuwa daktari yani.
Albano Mayaya ni mwalimu wa shule ya msingi Sima A, anaeleza maendeleo yao shuleni huku wadau wakieleza umuhimu wa lugha ya alama.
Kwa hiyo mpaka kufika leo wanafunzi hawa naweza kusema tu kwamba wako vizuri, uelewa wao unaendelea kuongezeka, vile vile maendeleo yao darasani ni mazuri sana. Kwenye jamii katika kujifunza hii lugha alama wafundishwe ili iweze kutusaidia pia kupata wakalimani tukiwa katika hospitali, kwa sababu katika hata vituo vya afya hakuna wakalimani wa lugha alama.
Kwa hiyo nashauri ikiwezekana serikali iendelee kujikita katika kuboresha katika hilo eneo, kuhakikisha vifaa vya kuwafundishia watoto wenye viziwi vinaongezeka.
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.